Na tukisalia kwenye kaunti ya Mombasa, ukarabati wa uwanja wa kaunti ya Mombasa ulianza mapema alasiri ya leo. Wakati huo huo, gavana wa kaunti hiyo Hassan Ali Joho alimfutilia mbali mwanakandarasi ambaye alipewa kazi ya ukarabati wa uwanja huo. Kaunti ya Mombasa imejiunga na ile kaunti ya Machakos kwa kutaka kuwa mwenyeji wa michuano ya kandanda ya Afrika Mashariki na Kati, yani Cecafa, mwezi wa Disemba. Mwanakandarasi ambaye alipewa kazi ya ukarabati miaka 3 iliyopita hajaanza shughuli hiyo, na sasa gavana Joho anasema kuwa wafanyikazi wake katika kaunti ndio ambao watakaotumwa kukamilisha shughuli hiyo.
We have decided the works shall be done using the county machinery and county staff. Mombasa Stadium shall be ready. And in fact, I had been told that 2 weeks, but we have agreed here with our team that in 10 days from today, midweek of the first week of November, we should be able to host a local friendly game here. The contractor is now formally terminated, so there cannot be any excuse. We're moving into site ourselves starting this afternoon. Initially, we had been told it would cost about 20 million shillings, but I am certain because we are going to do it internally, it shall cost much less because we're going to be buying material ourselves, we're going to buy saruji ourselves, we're going to use our machinery, so meaning fuel and everything, and we're going to use our staff. So I see we can save close to 70% or more. And the rest of the works that we feel the private sector can come in to help, we shall encourage them to do so.